Baba, piga mlango pole pole. Baada kusema kama unakuja.
Yaani natoka kidogo mlango ushafunga ndugu yangu. Vipi?
Huyu ni nani?
Za saizi.
Huyu ndio yule mpangaji nilikwambia pale nitamleta nyumbani.
Chwa, ukujua mpangaji huyu? Mpangaji anakuja kukaa wapi?
Kuna chumba kile cha katikati nikwambia kile lazima nitafute mfanyakazi.
Siwezi kukubali kupangisha mtu kama huyu. Siwezi.
Sikia. Mama, jisikie kwa amani.
Ndiyo baba.
Hii nyumba ni ya kwangu. Kibaki chumba hiki kimoja tu na chumba hapo umepata.
Okay, sawa.
Chumba umepata.
Siwezi kukubali huyu mtu akaja kupanga hapa. Yaani inabidi uelewe kitu kama hicho. Labda unitibue labda baba nani.
Kaka atakaa, usitake atakaa. Mama, nyumba ni ya kwangu, mimi ndo baba mwenye nyumba.
Baba Majaliwa.
Tunaelewana? Karibu ndani. Pisha.
Hivi kwanza anajiamini nini huyu dada jamani? Unajiamini nini wewe dada kuja kwenye nyumba wakati unajua mwenye nyumba hakutaki, kisa unaongea na baba mwenye nyumba? Hii nyumba si ni ya kwangu baba nanili nakuuliza. Unamuonyesha vitu gani? Unamuonyesha vitu gani? Mtu amekuja amenona hivi afu unamleta kwenye nyumba yangu eh? Sasa sikia nikwambie baba Majaliwa. Huyu dada toka hapa. Labda kama sio mimi. Nasema nitampigia simu babu yangu niongee naye, kama kishindikana mimi niwaroge. Haiwezekani mtu kakaa hapa. Umeona? Sasa unamchekea nini? Baba Majaliwa unamchekea nini huyu dada? Unamchekea, unamjua? Au mnajuana mnasingizia kwamba sijui ni mpenzi, sijui ni nini? Mko mnafanya vitu vyenu mkijua mimi labda sitajua. Wewe dada hapa nyumbani utakaa, labda utakaa siku mbili tatu, labda utoke kwenye hii nyumba.
Hapa
Sio mimi, shana tatere mkanju. Nkaja kama kamile kio liona nkora.
na unaona hii nyumba?
Wampeleu.
Unaona hii nyumba?
Ningambane baba Majaliwa naongea na wewe. Huyu dada hawezi kukaa hapa, labda upangishe mtu wa kiume, lakini mtoto wa kike mimi hapa simtaki.
Nyumba ni. Umeona hii nyumba?
Huwa unanielewa dada, na mimi ndo mama mwenye nyumba, ndo nimejenga, nimesaidiana na mume wangu kujenga tofali nikaliweka hapa.
Kuna kivuli cha kutosha. Unaweza kaingia kwenye chumba chako hapa.
Wewe kinachokuleta hapa ni nini? Mimi sitaki mpangaji wa kike. Baba Majaliwa, Baba Majaliwa nakwambia kabisa, huyu dada atoke hapa.
Alafu umeme ni wa kwako.
Huyu dada atoke hapa Baba Majaliwa. Chukeni na gambani, arugem. Arugem, wewe unipige nyumbani kama unanipa talaka, unipe talaka niondoke. Siwezi kuendelea kukaa hapa.
Choo kipo nje, kipo huko nyuma. Ila ndani kama ndani kuna choo.
Ndabona kweli nongora. Ndabona kweli nongora. Baba Majaliwa ningamba nti.
Space iko hivi.
Mimi ninachokiamua uamue.
Ila kwa kila kitu ndani ni safi kabisa, fresh.
Akae huyu dada hapa nyumbani au mimi niondoke.
Karibu tuingie uone.
Siwezi kukubali mpangaji akakaa, afu mpangaji mwenyewe ndio yuko hivi.
Ingia uone.
Kwa hiyo umeamua kuona kama mimi sina makalio ndio umeamua uniletee huyu dada hapa, si ndio? Unamwonyesha chumba gani? Unamwonyesha chumba gani kwanza? Nataka nijue, sitaki chumba kinachokaribiana na chumba cha hapa nyumbani kwetu.
Sawa.
Baba Majaliwa. Yo! Mnakumbatiana. Ndio mnakumbatiana. Mnafanya nani? Unataka kunifukuza? Nifukuze. Nifukuze hii nyumba si ya kwangu. Nifukuze.
Hapa.
Unaenda kuleta unajiamulia.
Fresh.
Kwa hiyo mmeamuaje? Umeamuaje? Lazima huyu dada aondoke hapa. Siwezi kukubali kukaa hapa. Mimi nitaishi.
Wewe mama, nimeoa mwanamke au nimeoa king'ola?
Sio king'ora. Kwa nini anakuja kukaa hapa kwa sababu gani?
Wewe ni ambulance au?
Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Huyu dada aondoke.
Mama, kama nilivyokuambia, hii nyumba ni ya kwangu na mimi ndo baba mwenye nyumba.
Ndiyo.
Atake utakaa, asitake utakaa.
Nashukuru.
Wewe kama hutaki toka.
Huyu atakuja kuniharibia mtoto, atakuja kuniharibia mtoto.
Kama hutaki toka.
Atakuja kuniharibia mtoto.
Mama ingia ndani kuonyesha.
Utakuja kuniharibia mtoto wewe.
Ingia ndani kuonyesha.
Huwezi kuja na makalio yote ya mtoto ajistiri.
Sasa wewe usije kuongea.
Hajajistiri.
Wewe usije kuongea, toka.
Hajajistiri.
Sijaoa king'ola mimi, toka nje. Wewe mpuuzi nini? Una kazi kuongea ongea pia makelele mbele ya wateja wangu.
Unaenda kubakana naye.
Naheshimu pesa.
Unaenda kubakana naye pesa ipi?
Wewe, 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 wewe. Nitakutoa macho hayo. Macho kama furugwebe.
Samahani baba, unaweza ukanisaidia ndio maana zamu yangu usafi leo.
Ah, ndo achoni hapo.
Nashukuru. Baba, samahani eh.
Ah, boxer, sio samani.
Ehe. Kwa hiyo mmemaliza mambo yenu. Ulipojifanya umekuja kuoga. Lakini nimejiuliza, kuoga kwa muda mrefu. Kwa hiyo binti hayuko kule, nikachungulia ndani kwako sijakukuta. Hivi wewe binti una matatizo gani na mimi? Eh? Kama umeamua kuoa basi ubadilishe dini uoe kama mke wa pili kuliko kuzini live live watu wananiona unanizalilisha. Nyumba kubwa kama hii huwezi kujistiri ukajiwekea stability kwamba huwa unafanya vitu vya ajabu. Sasa mmeanza kufanya mpaka chooni. Umekosa hela ya kulipia kwenda guest. Umekosa hela ya kwenda lodge.
Endelea na usafi.
Na kuuliza baba nanili, mimi naongea na wewe unaondoka kiasi kwamba wewe unanidharau. Alafu wewe binti unajikuta nani? Eh? Umeamua kumbeba mume wangu unamtoa kitandani, hata usingizi hujaisha unaenda kulala naye. Wewe ni nani? Nataka nijue kwenye hii dunia wewe ni nani kwenye hii Tanzania. Eh?
Nikuulize kitu we mama.
Unataka nikulaani?
Unajua nimepanga kwako, Nimevumilia madhaifu yako yote, mabaya yako yote. Sasa imepitiliza.
Unataka kunifanya nini?
Unajua imepitiliza.
Unataka kunifanya, unaweza ukanifanya nini?
Unajua imepitiliza. Unajua imepitiliza, si ndio?
Unataka kunifanya
Umetaka kunibeba kichwani sana wewe. Kila siku unanipokea tu. Mi mwanao. Mi mwanao wewe. Nakuuliza mi mwanao. Mi mwanao. Nakuuliza mi mwanao. Umenizoea sana wewe. Sina kosa lolote. Kila siku ni nini? Nakuvumilia leo nimechoka. Na nakufuata leo mimi na wewe leo. Hakijaisha.